Neno la Mungu tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 50 kuanzia mstari wa 19 hadi wa 21. Neno la Mungu nasema hivi: Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Ninyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji kwa kusema nao vema. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na rehema na baraka na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambaye unanifuatilia, wewe ambaye unapenda kusikiliza mahubiri ambayo Mungu amekusudia ya kufikie. Ninakushukuru sana. Mungu akubariki kwa kuwa unampenda Yesu Kristo. Tunafanya kazi ya Mungu aliyetuumba, nikiwa kama chombo na mwanafunzi wa Yesu Kristo Bwana wetu kwako wewe. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi ndani ya moyo wako. Usikilize neno hili na Mungu akubariki popote, familia yako, watoto wako, wewe mwenyewe na familia yako yote pia aibariki, kwa sababu unampenda Yesu Kristo na unapenda kusikiliza mahubiri haya. Basi nikuombe neno moja wakati unasikiliza na kuomba, usiache kufanya hivi, kusubscribe na kuomba sana na kucomment wakati umesikiliza. Comment, nahitaji comment yako, nahitaji kusikia sauti yako, ndio kuujua moyo wako. Andika chochote kwenye comment, kwa sababu neno hili ni la Mungu. Naamini Mungu anasema na wewe ndani ya moyo wako. Badilisha moyo wako, mwelekee Mungu, usiache kufanya hivi. Mungu akubariki sana, Mungu akulinde. Basi twende pamoja katika maisha ya kiroho tunayoishi. Mungu amesema, ametuamuru sisi, ameniamuru niseme hivi kwamba ni mfariji yoyote anayempenda Mungu, ni mfariji yoyote anayempenda Yesu Kristo, kama alivyosema, watulizeni mioyo watu wangu, wafariji, waambie Bwana anawapenda, yuko pamoja nao. Basi hii ndiyo kazi yangu. Duniani tuna dhiki nyingi, duniani tuna mateso mengi, duniani tuna magumu mengi, duniani tuna mambo mengi yanatukera ndani ya mioyo, yanaharibu imani yetu kwa Mungu, yanatufanya tufike mahali hata tutamke mambo mabaya mbele za Mungu, tunung'unike na kulalamika. Basi niko hapa kukufariji moyo na kutuliza moyo, ili moyo wako uwe mali ya Yesu Kristo Mungu wetu. Popote ulipo, popote ulipo, kama mcha Mungu, kama Mkristo, kama unayempenda Mungu, kama mtu anayemtii Yesu Kristo, kwa kuwa tunazungukwa na magumu mengi na mateso mengi, ninakuonya, ninakuonya kwa jina la Yesu Kristo, ninakuonya kwa neno la Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Usisubutu kabisa unapokuwa katika mateso, katika dhiki, katika magumu, katika matisho, katika aibu, usisubutu kabisa kumlaumu Mungu, kumnung'unikia Mungu kwa kila jaribu linalokupata, kwa kila jaribu linalokupata, kwa kila aibu inayokupata, kwa kila mateso unayopata, labda ugonjwa, kwa maumivu mengi ya ugonjwa unayopata, usisubutu hata kidogo, mtu wa Mungu, kumlaumu Mungu na kumnung'unikia Mungu, kumnung'unikia Mungu kwamba kwa nini imekuwa hivi kwangu. Kwa jaribu lolote, shika hilo neno, kwa sababu siku zote unaomba mbele za Mungu, siku zote unaomba mbele za Mungu, unaomba mahitaji yako, kila kitu unaomba wewe mwenyewe unajua unahitaji kila kitu, unamwomba Mungu, na Mungu hajasema hapana. Mungu amesema ndiyo, kwa kuwa una imani mbele za Mungu.
kwa kuwa wewe ni mcha Mungu. Mungu kasema ndiyo, amekwisha kukujibu. Lakini unatakiwa kujua jambo moja: njia ya kukubariki, njia ya kuweza kukuletea hiyo baraka yako, hilo hitaji lako, njia ni ya Mungu mwenyewe. Njia siyo yako wewe, njia siyo yako wewe na mimi, njia ni yake yeye mwenye kukubariki. Yeye ndiye anayechagua njia ni namna gani akubariki au akuinue au akuponye, ni namna gani, njia gani, njia ni yake. Hilo ujue, na wakati ni wake. Sasa kama njia ni yake, haujui Mungu atatumia njia gani ili kukujibu akupe haja yako. Haujui, hatujui wote. Sisi tunaomba, lakini njia ni ya Mungu na wakati ni wa Mungu. Lazima ujue hivi. Kama njia ni ya Mungu na wakati ni wa Mungu, usije ukasubutu kwa sababu ya maumivu ya ugonjwa, kwa sababu ya aibu ulionayo imekuzunguka, huna mtoto au hujaolewa, au uchumi umeshuka, au umeanguka kiuchumi, au unateswa, umekataliwa nyumbani, au umetengwa na dunia, au una matatizo na misiba mbalimbali kwenye familia, usisubutu kumlaumu Mungu katika kila jaribu, kwa sababu haujui ni njia gani Mungu ataitumia kukufanikishia yote unayoyataka na unayoyaomba. Si kila jaribu unaloliona linakupata kwamba ukajua Mungu amekasirika na wewe. Sio kila jaribu linalokupata kwenye maisha ndio likupe picha kwamba Mungu amekukasirikia. Hapana. Majaribu mengine ni njia ya kukufikisha mahali ambapo wewe umepataka na umemwomba Mungu. Dhiki nyingine inayokupata ni njia ambayo Mungu ameiandaa kukufikisha mahali ambapo wewe unamwomba usiku na mchana ubarikiwe hilo kitu. Anaweza kutumia majaribu hayo. Katika hayo majaribu udumu, madamu una haja mbele za Mungu, udumu kwa kuweza kumsali na kuomba na kulitukuza jina lake, kwa sababu haujui njia atakayoitumia. Tuiige imani ya watakatifu. Tunasoma maandiko matakatifu kubadilisha mioyo yetu kutoka katika hali mbaya ya giza, tabia mbaya ya ibilisi kutaka kutuangusha mbele za Mungu. Tumwelekee Mungu, tuwe na hekima ya Mungu, tujifunze kwa watakatifu waliopita. Mungu amewatumia hao kutufundisha sisi leo tusisubutu kwenda njia nyingine, tuiige ile njia ya watakatifu, na sisi ni watakatifu kwa Mungu yule yule, kwa imani ile ile, kwa tumaini lile lile, kwa Yesu Kristo yule yule. Tuishi hivi. Basi baada ya kusema hivi, niseme hivi. Siku ile Yakobo alikuwa na watoto hawa 12, na mmoja kati yao anaitwa Yusufu. Basi siku moja Yusufu akaota ndoto, na alipoota ndoto akawahadisia ndugu zake, akasema, nimeota ndoto, na tazama, tuko shambani tumefunga miganda yetu, nikaona mganda wangu umetoka umesimama, na miganda yenu imezunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Wale ndugu zake Yusufu wakajua maana ya hiyo ndoto, wakasema, ina maana wewe utatutawala sisi? Wakamchukia kwa sababu ya hiyo ndoto. Lakini ndoto hii ni habari njema, neno la Mungu kwa Yusufu, kwamba Yusufu, nimekubariki, nimekubariki wewe utawatawala ndugu zako, utakuwa mkombozi, utakuwa mwokozi kwa ndugu zako, nimekubariki, na hii ni ahadi yangu kwako, lazima itatimia. Hii habari njema ambayo Yusufu anawaambia ndugu zake, Mungu anasema hivi, wakamchukia. Mungu anambariki Yusufu kwamba wewe utakuwa mkombozi kwa wengine, wewe utakuwa mtawala wa wengine. Lakini akaota tena ndoto, akawafuata ndugu zake na baba yake na mama yake wako pamoja, akawaambia, nimeota ndoto, ninaona jua na mwezi na nyota 11 zinanisujudia, zinainama mbele yangu. Yakobo baba yao akaelewa, akasema, wewe ni ndoto gani ya namna hii? Hii ndoto ni ya namna gani? Je, mimi na mama yako na ndugu zako hawa 11 tutakusujudia wewe? Tutakuabudu wewe? Wewe utatutawala sisi? Basi ndugu zake wakazidi kumchukia, ndugu zake wakazidi kumchukia, lakini Yakobo akalihifadhi hilo neno ndani ya moyo. Akajua kama Mungu anasema basi haya yatatimia. Bado Mungu anamthibitishia tena mara ya pili kusema kwamba wewe utawaokoa ndugu zako, wewe ni habari njema ya wokovu kwa ndugu zako, utawaokoa na wewe watakusujudia. Jambo lithibitike kuwa ni kweli kwa mashahidi wawili au watatu. Sasa mara ya kwanza Mungu anasema kwa Yusufu utakuwa mtawala, na mara ya pili anarudia Mungu anamwambia utakuwa mtawala. Neno hili anapolisema Yusufu kwa ndugu zake, ndugu zake wanamchukia. Mungu anapenda amfanye Yusufu kuwa mtawala. Hata kama Yusufu anasali na kuomba, Mungu amekwisha kumjibu, nimekufanya kuwa mtawala, nimekufanya kuwa mtawala, nimekufanya kuwa mwokozi. Yusufu anaomba mbele za Mungu, lakini Mungu anamwambia nimekujibu mwanangu, utakuwa mtawala. Sasa Yusufu anatakiwa kujua njia ya kuwa mtawala siyo yake, bali ni ya Mungu mwenyewe, na wakati siyo wake, ni wa Mungu mwenyewe. Yusufu anajua Mungu amesema mimi nitakuwa mtawala. Mungu amesema mimi nitakuwa mwokozi wa ndugu zangu, wa watu wote watanisujudia, lakini ni namna gani itatokea mimi sijui, ila Mungu mwenyewe anajua. Na kwa njia gani mpaka nije kuwa mtawala mimi sijui. Njia ni ya Mungu na wakati ni wa Mungu, ila Mungu amekwisha kutamka neno la ahadi kwa Yusufu, utakuwa mtawala, utakuwa umebarikiwa, nimekubariki wewe, utakuwa mwokozi wa wengine. Siku moja Yakobo akamtuma huyu Yusufu mtoto wake, akamwambia, nenda kawaangalie ndugu zako huko wanakochunga ng'ombe, wanakochunga mifugo. Alipoenda huko wakamwona kwa mbali, wakasema, haya, bwana ndoto anakuja na sisi tunamchukia. Sasa tufanye jambo moja, huyu tunatakiwa kumuua, alafu tuone ndoto zake zitatimiaje. Tumuue huyu. Alipokaribia wakamkamata. Ingawa baba yake amemtuma akawaangalia ndugu zake wanaendeleaje huko wanakochunga mifugo, lakini wao wanamwandalia mauti kwa sababu wanamchukia, hawataki kumuona. Wakamkamata, wakamvua vazi lake, wakamtumbukiza kwenye birika ambayo haina maji, wamuue. Wakati wanapanga mipango ya kumuua, Mungu anatazama. Upande wa Mungu anasema nimekubariki, lakini ndugu wanataka kumuua ili jambo lolote lisitimie. Wakawaona ghafla Waishmaeli wanapita, wafanyabiashara wanaenda Misri. Basi ndugu yao mmoja Yuda akasema, hatuna haja ya kumuua ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu, ingawa tunamchukia na tulitaka tumuue, basi tufanye jambo hili, tumuuze kwa hawa wafanyabiashara, waondoke naye huko, waende naye Misri huko, awe mtumwa. Basi wakapatana na wale wafanyabiashara, wakamuuza Yusufu, wakamtoa katika birika na kumuuza kwa vipande 20 vya fedha. Yusufu akashikwa, akawekwa minyororo, akawekwa minyororo miguuni na mikononi. Amekwisha kuwa mtumwa sasa. Hata kama analia, ndugu zanguni, mimi ni ndugu yenu, msiniue, msiniuze, lakini wanasema hapana, hatukuhitaji wewe, lazima ufe na lazima uuzwe. Msaada wa mwisho sisi tunakuuza, hatutaki tuone hiyo ndoto zako, sisi hatuzihitaji. Hata kama Yusufu analia mbele za ndugu zake, lakini ndugu hawamwelewi. Ameingia kwenye jaribu kubwa, ameingia kwenye mateso makubwa, amefungwa minyororo, Amekwisha kuwa mtumwa, anaondoka, haonani na baba yake tena. Katika nchi anayoishi baba yake tena ni bye bye, anaondoka. Ndugu hawampendi. Amefika huko Misri, wakamuuza kwa mkuu wa majeshi askari katika nchi ya Farao, kiongozi mkuu mbele ya Farao, Potifa. Wakamuuza kwake. Potifa akamnunua, akamfanya kuwa mtumwa katika nyumba yake. Na Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, ingawa anateseka, amefungwa minyororo, amekwisha kuwa mtumwa na sasa anafanya kazi za ndani, lakini Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Ingawa haonekani kusema, ingawa haonekani tena kwa Yusufu kusema jambo hili ni hivi, lakini Yusufu anajua Mungu yuko pamoja nami. Hakumsaliti Mungu, hakumnung'unikia Mungu, hakumlaumu Mungu. Wakati ule nyumba ya Potifa inaanza kubarikiwa, ndipo Potifa akajua nyumba yangu inabarikiwa na mali zangu zinaongezeka kwa sababu ya huyu. Akampa cheo, yeye akawa mtumishi mkuu katika nyumba ya Potifa, na Mungu akaibariki nyumba ya Potifa. Siku moja mke wa Potifa akamtamani Yusufu kwa kuwa ni kijana mzuri. Akamtamani, akamwambia ulale nami. Yusufu akasema, nitafanyaje ubaya huu mbele za Mungu? Dhambi hii nitaifanyaje ili nimkose Mungu wangu? Bado ingawa anaonekana ameuzwa, ametoka, yuko mbali na nyumba ya baba yake, amekwisha kuwa mtumwa, hawezi tena kurudi nyumbani, lakini hamwachi Mungu wa baba yake Yakobo. Anamwabudu yeye, anajua Mungu anaweza kufanya lolote siku moja na nikawa huru. Haachi kumwabudu, haachi kulitukuza jina la Bwana, ingawa yuko kwenye matatizo makubwa. Anamwambia mke wa Potifa, nimepewa vyote ni vimiliki, viko chini yangu, hakuna mkubwa zaidi yangu katika nyumba hii, lakini isipokuwa wewe. Wewe ni mali ya bwana wangu. Sasa nitafanyaje dhambi hii mimi mbele za Mungu? Nimtende vibaya Mungu? Anamtukuza Mungu wa mbinguni hata kama amekwisha kuwa mtumwa. Kwa hali ya kawaida wanadamu wanaweza kusema Mungu amemwacha. Kama una Mungu unawezaje kuwa mtumwa? Kama una Mungu unawezaje kuwa maskini kiasi hivyo? Unakuwa mtumwa, unafanya kazi za ndani kwa mtu na nchi yako hauna tena. Lakini yeye anasema Mungu ataabudiwa katika hali yoyote, katika hali njema na katika hali mbaya. Anamtukuza Mungu. Siku moja mke wa Potifa akamshika kwa nguvu Yusufu. Yusufu akatoka akaiacha nguo yake kwake. Ndipo mke wa Potifa akatunga kesi kusema Yusufu anataka kunishika kinguvu, anataka kuingia kwangu kinguvu. Angalia, wakati nalia amekimbia, nikawa nimebaki na nguo yake hii. Watu walipoona wakasema ni kweli. Bwana wake Potifa anarudi kazini, kutoka kazini anakuta hiyo kesi, akasema ni kweli. Potifa akamfunga Yusufu, akampeleka gerezani. Mateso juu ya mateso, dhiki juu ya dhiki kwa Yusufu, majaribu juu ya majaribu, magumu juu ya magumu, hakuna tumaini. Kila anapoona maisha yake yanazidi kupotelea mbali, hakuna tumaini, hakuna mwanga mbele, ni giza tupu. Lakini Yusufu haachi kumtukuza Mungu wa mbinguni. Huko gerezani ameishi, wakaletewa watu wawili wakafungwa pamoja naye. Hawa watu nao wakaota ndoto. Yusufu akafasiri ile ndoto. Alivyofasilia akasema, kazi ya kufasiri ndoto ni ya Mungu wa mbingu na nchi. Akasema niambieni, akawafasilia hiyo ndoto, kila mtu kwa namna yake. Hawa watu walikuwa wakuu mbele za Farao. Mmoja akamwambia, ndoto yako inasema utarudi kazini, na wewe ndoto yako inasema baada ya siku 3 utakufa, utauawa na Farao, na wewe baada ya siku 3 utarudishwa kazini. Na ndivyo ilivyotokea. Anafanya kazi ya Mungu hata gerezani. Yuko katika hali mbaya, hali ya aibu, lakini anafanya kazi ya Mungu, anamtukuza Mungu. Mungu anaabudiwa katika mema na katika mabaya. Mungu anaabudiwa katika kufanikiwa na katika kufilisika.
Katika kuendelea na katika kuanguka. Mungu anaabudiwa katika hali zote. Mwisho wa siku, siku nyingi zimepita, Farao yeye mwenyewe akaota ndoto. Hakuna mtu wa kufasiri, wachawi wote wameshindwa, waganga wote wameshindwa, hakuna mtu wa kufasiri. Ndipo yule aliyesamehewa akarudishwa kazini, aliyefasiriwa ndoto akasema, nimekumbuka kule gerezani kuna mtu, naye huyo ni Mwebrania, alikuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa. Huyu ana uwezo mkubwa wa kimiungu kuweza kufasiri ndoto. Ndipo mfalme akatuma aletwe. Alipomhadisia ndoto yake, akamweleza kwa habari ya mambo makubwa Mungu anayemweleza Farao. Farao akasema, kama ni hivi, wewe utakuwa mkuu wa yote, kutoka mimi ni wewe, kwa sababu Mungu amekujulisha haya, sasa wewe utakuwa mkuu. Yusufu sasa anatoka gerezani, anakuwa mkuu wa nchi, ni mtu wa pili kwa cheo kutoka Farao. Angalia kitu hiki. Na njaa inaingia, yeye ndiyo mkuu wa kuwapa watu chakula. Misri hawasemi lolote isipokuwa kuanguka chini ya miguu ya Yusufu na kutaka chakula. Anasujudiwa, anaabudiwa, ni mtu mkuu, anatawala. Mpaka ndugu zake wanapata njaa huko, wanatuma watu waje wanunue. Ndugu zake wametumwa na baba yake kuja kununua, akawatambua hawa ni ndugu zangu, lakini yeye hakutambuliwa na ndugu zake kwa sababu miaka mingi imepita sasa, hawamjui Yusufu ni wa namna gani, hawamkumbuki tena, ila yeye aliwakumbuka, hawa ni ndugu zangu. Nao wanatafuta chakula. Wanafika mbele ya Yusufu, wanaanguka, wanasujudu, wanaomba chakula. Bwana wetu ametutuma baba yetu tununue chakula huku Misri. Wanaanguka, wanasujudu, linatimia lile neno, watamsujudia. Lakini Yusufu anaingia ndani, analia, anaona jinsi maono yanavyotimia sasa. Na mwisho wa siku akajitambulisha kwa ndugu zake, akasema, ni mimi Yusufu ndugu yenu mliyeniuza. Lakini msiogope, Mungu alifanya hivi ili kunitanguliza mimi mbele, nije kuwa mwokovu, niokoe kundi kubwa la watu katika nyumba ya baba yangu. Msiogope, nyinyi kweli mlikusudia mambo mabaya, lakini Mungu alikusudia mambo mema. Kwa hiyo Mungu alinitanguliza huku ili nije niokoe taifa kubwa. Angalia maneno ya Yusufu anavyosema. Yusufu anawaambia hawa ndugu zake, msiogope kwa sababu mliniuza. Siyo nyinyi, ila Mungu alinitanguliza Misri. Tusome mara moja tena. Anasema hivi katika Mwanzo 50 mstari wa 19. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akaongea maneno mazuri kwa ndugu zao. Ndugu wanaogopa, tulimuuza ndugu yetu, tulitaka kumuua na tukamuuza. Leo yeye ni mtawala, leo yeye ni mkuu, na sisi tumekuwa omba omba, tutafanyaje mbele zake? Atatuua. Wakasujudu. Yusufu akawaambia, msiogope, nyinyi ni ndugu zangu. Yote haya ni Mungu ameyafanya ili mimi leo niwe mkombozi wa ndugu zangu. Angalia hilo neno, unaelewa nini hapa? Yusufu anasema ni Mungu ndiye aliyefanya. Ndiyo nyinyi mlikusudia kufanya mabaya, lakini katika hayo mabaya mliyokusudia kunitenda kulikuwa na wema wa Mungu juu yangu mimi, ili leo niwe hivi niokoe kundi kubwa. Katika ubaya mliokuwa nao, Mungu alikuwa na wema ndani ya huo ubaya, ili mambo yatimie. Aliitumia njia hiyo hiyo ili mimi leo nifikie hapa aliponiahidi kwamba mimi nitakuwa mtawala. Kwa hiyo sio nyinyi, ni Mungu alinitanguliza mbele. Msiogope, nitawalisha. Wanasujudu mbele ya Yusufu. Ndiyo maana ninasema Katika jaribu lolote ulilonalo sasa hivi linakusumbua, iwe ugonjwa, usimnung'unikie Mungu. Mungu anaweza kutumia tatizo hilo hilo ulilonalo kukufikisha mahali ambapo yeye amekuwekea baraka na wakati wake na kwa njia hiyo hiyo. Mungu anaweza kutumia ugonjwa kukuleta mahali patakatifu pa baraka zaidi. Mungu anaweza kutimiza ahadi yake kwako uliyomuomba kupitia ugonjwa ulionao, kupitia dhiki ulionayo sasa, kupitia magumu yanayokuandama sasa. Anaweza kutumia kama kwa Yusufu alivyofanya. Nani alijua kwamba kupitia kuchukiwa kwa Yusufu ndio kutimia kwa ahadi? Kupitia kutaka kuuawa na kuuzwa kuwa mtumwa ndio kutimia kwa ahadi Mungu aliyomwahidi Yusufu. Nani alijua? Kila mtu alijua Yusufu amechukiwa, Yusufu hatakiwi tena, Yusufu anakuwa mtumwa, Yusufu anaenda gerezani, anapotea kabisa kwenye ulimwengu, anapotea. Lakini kumbe binadamu wanajua anapotea, Mungu anatimiza lengo. Usimnung'unikie Mungu ukiwa katika majaribu. Usimnung'unikie Mungu ukiwa katika mateso. Usimnung'unikie Mungu ukiwa katika aibu, unatafuta mtoto humpati. Usimnung'unikie Mungu kupitia tatizo ulilonalo. Mungu anataka kutimiza baraka unazomuomba. Njia za Mungu ni kama mchanga wa bahari, hazitambulikani, hazihesabiki. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia njia hiyo hiyo. Inawezekana ukawa mgonjwa, haina maana Mungu anakuchukia, haina maana Mungu hakusikii unavyoomba. Mungu ameshasema ugonjwa huo sio wa mauti, bali kupitia huo ugonjwa anataka kukupa baraka kubwa, na kwa wakati wake njia hiyo anaweza kuitumia akakufikisha mahali wewe unapotaka, na siku moja utahunika, utahuika, utainuka tena. Usimnung'unikie Mungu, usimtukane Mungu kwa sababu ya maumivu ya ugonjwa. Usimtukane Mungu. Ninakuomba sana, kuwa na hekima ya Mungu, kuwa kama Yusufu. Jifunze. Wewe na mimi tunatakiwa tujifunze kwa Yusufu. Hatutakiwi kumnung'unikia Mungu, kumlaumu Mungu au kumtukana Mungu kwa sababu tunapita katika hali ngumu. Tumche Mungu, tumpende Mungu katika hali njema tunayokuwa nayo na katika hali ya magumu na mateso tunayoyapitia. Mungu anaweza kututimizia haja zetu zote kupitia hali zote mbaya tunazopitia. Watu watatuona sisi ni kama wapumbavu, lakini Mungu anatimiza lengo kupitia hayo matatizo, kama kwa Yusufu. Labda unatafuta kazi hapa na pale hupati, kila ukipeleka vyeti huku na huku hupati. Sio kwamba Mungu anakuchukia, sio kwamba Mungu hataki wewe upate kazi, bali kuna kitu unatakiwa kujifunza kwenye hilo jaribu. Mungu anataka ujifunze kitu kwenye hilo jaribu, na kwa wakati wake atakupa kile kitu unachomuomba kila siku. Maanake anaitumia hiyo njia wewe kukufikisha mahali ambapo yeye anataka ufike. Unapeleka barua huku na huku, hupati kazi. Mungu hataki hapo. Mungu amekuwekea mahali pazuri zaidi ambapo wewe kwa sasa hujui, ila Mungu amekwisha kusema, mwanangu, nimekupa kazi, lakini njia ya kupafikia pale alipopaamuru yeye ndipo ufanye kazi. Njia hiyo ndiyo hiyo ya ugumu, mpaka utafika. Unaomba hapa unakosa, unaomba hapa unakosa, unaomba pale unakosa, unaomba pale unakosa. Usiseme Mungu ananichukia mimi. Mungu anakupeleka kupitia hiyo dhiki na kupitia huo ugumu, anakupeleka mahali alipokuandalia. Mtukuze Mungu katika mabaya yanapokupata. Labda unataka mtoto, umeolewa, hupati mtoto, usimnung'unikie Mungu. Kuna kitu Mungu anataka ukijue. Kuna kitu Mungu anakitengeneza ndani ya moyo wako. Kuna kitu Mungu amekuwekea, na hiyo ndiyo njia ya kukufikisha pale ambapo hiyo neema unayoitaka uipate. Hiyo ndiyo njia. Mshukuru Mungu, mtukuze Mungu katika hali zote. Yusufu alifanya hivyo. Yusufu anasema siyo nyinyi, bali Mungu alifanya hivi ili leo niokoe kundi kubwa. Nani alijua kwamba kumchukia kwao ilikuwa ni kukamilisha kwa hiyo maono, kukamilika kwa hiyo ahadi ya Mungu? Nani alijua?
Nani alijua kwamba kuuzwa kwa Yusufu ndio kukamilika kwa Yusufu kupokea baraka zote kutoka kwa Mungu kama alivyoahidi? Nani alijua kwamba kuchukiwa na kuuzwa na kufungwa jela ni njia ya Mungu kumfikisha mahali ambapo amemwahidi afike? Nani alijua? Hivyo hivyo, nani anajua leo wewe kuteswa kwako, kuteseka kwako, kuaibika kwako ndiyo njia ya Mungu kukufikisha mahali pa baraka, ndiyo njia ya Mungu ya kukufikisha mahali pa kuheshimika, ndiyo njia ya Mungu kukufikisha mahali pa wewe kukutukuza na kuinuka na kulitukuza jina lake, na watu wakakutumaini, wakakutegemea. Nani anajua? Kama unajua Mungu anaweza kufanya kila kitu, usimnung'unikie Mungu ukiwa katika hali ya magumu. Usimnung'unikie Mungu ukiwa hali ya mateso. Maisha magumu, labda umaskini umetukamata, ndiyo, lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu hatujui kupitia hiyo njia Mungu atanitukuza siku moja. Mungu atanifanya niwe msaada wa wengine. Mungu anatumia majaribu kumnoa mtu wake ili aje kuwa mtu baadaye. Sasa unapopita katika majaribu, usinung'unike na kumdhihaki Mungu, usimtukane Mungu kabisa, bali mtukuze, mwambie wewe utafanya lile unalotaka kwa mimi kiumbe chako, ninakutukuza Mungu. Ndiyo sasa nimeanguka, sasa naonekana si kitu, lakini unaweza kutumia njia hiyo hiyo mbaya inayonipata sasa kunifikisha mahali ambapo wewe umeniandalia baraka. Wewe utapendwa na Mungu zaidi. Mtazame Yusufu. Baba yake anamwambia wewe utatutawala sisi. Ndugu zake wanamwambia wewe utatutawala sisi. Matokeo yake wanataka kumuua. Matokeo yake wanamuuza utumwani. Anakuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa. Matokeo yake anatiwa jela. Wasijue hiyo ndiyo njia ya Yusufu kuinuka kuwa mtawala. Nani alijua? Nani anajua ugonjwa wako huo? Ndio watakucheka wewe unaumwa, ndio, lakini Mungu kupitia ugonjwa wako anataka kitu kijengeke ndani ya moyo wako. Mtukuze Mungu kwanza, mliitie jina lake, na Mungu anasema ndiyo, nimekuponya. Njia ya kukuponya wewe iko kwake, yeye ndiye anayechagua. Kwa hiyo baki katika hayo matatizo, lakini ukimtukuza Mungu na Mungu atakuponya. Ndiyo, ni mgumba, huna mtoto kwenye ndoa yako, usimnung'unikie Mungu, mtukuze Mungu, wakati ni wake na njia ya kupa mtoto ni yake. Kupitia ugonjwa ulionao au shida ulionayo au huo ugumba ulionayo, ni njia ya kukufikisha mahali ambapo yeye anataka ufike na utapata mtoto. Basi Mungu akubariki katika kila dhiki na magumu yoyote, mahali pote pale, kila mtu mahali pake, mahali popote, kila mtu mahali pake na mazingira yake. Ana dhiki inayomzunguka, ana mauti inayomzunguka, ana ugonjwa unamzunguka. Ninaomba katika hali yoyote mbaya ulionayo, usimtukane Mungu, usimnung'unikie Mungu. Kuwa kama Yusufu, hakumtukana Mungu wala kumlalamikia, bali katika kila jaribu alilolipata alisema, nitafanyaje hivi nimtukane Mungu wangu? Nitamkosaje Mungu wangu? Na Mungu akasema, huyu ananifaa. Labda ungekuwa wewe, ungeona hiyo ndiyo fursa sasa kulala na mke wa bosi wako mkuu ili uwe mtawala zaidi. Ungeangamia, utaangamia. Usifanye hivi. Kama uko kwenye majaribu, basi usimkomoe ukasema namkomoa Mungu sasa na kuwa muasi na kuwa mbaya moja kwa moja. Unajikomoa mwenyewe, hautafikia lengo. Kama una lengo katika hii dunia na umemwomba Mungu, baki upande wa Mungu, usimnung'unikie Mungu wala kumtukana. Yusufu alifanya hivi akawa mtawala. Mungu atubariki. Mungu akubariki wewe. Kama umeelewa maandiko haya, andika comment. Kama umempenda Mungu anavyotufundisha hivi, andika comment hapo, comment hapo. Ninakusihi sana ucomment, na Mungu akubariki kwa hiyo kazi. Mungu akulinde wewe. Mungu akubariki katika kila hatua, asubuhi unapotoka kutafuta riziki, jioni unaporudi, akuepushe na ajali, akuepushe na kila kitu.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi, Mungu akubariki, akulinde popote kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Kila haja, magomvi ya katika familia, Mungu alete usuluhisho katika maisha yako. Ile haja unayoitafuta Mungu aitimize kwa wakati wake na kwa njia yake. Mungu hatakuacha, Mungu atakubariki. Na mimi mtumishi wake ninaomba kwa ajili ya hilo. Kila mtu anayesikiliza mahubiri haya, Mungu akulinde, akubariki popote ulipo. Ninakushukuru. Basi damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.